E bana, moja ya kitu ambacho binafsi yangu nilitegemea kabisa kwa 200% ningekutana nacho siku ya leo ni hii issue ya Willy Paul na Diamond kumwataki. Unajua Wakenya this time around ni kama wameshaona kwamba muziki wa Tanzania na treatment ambayo wasanii wa Tanzania wanapewa wakitua kwenye show za Kenya ni tofauti na wao ambavyo wakitoka Kenya wakija Bongo treatment zinakuwa tofauti. Mimi mchongo nilisha uhisi toka pale ambapo niliona Diamond na Zuchu wamefika airport, kwa kuna listi ndefu sana ya waandishi, kamera zilikuwa nyingi sana pale. DJ Shiti, moja ya comedian maarufu pia kutoka Kenya pale, yeye niliona alienda akacomment kwenye blog moja na kusema kwamba treatment ambayo wanapewa wasanii wa Tanzania wakija Kenya ni tofauti na treatment ambayo tunapewa wa Kenya tukienda Tanzania. Kwa mfano sasa hivi Diamond na Zuchu wako Nairobi, lakini treatment ambayo wanapewa ni tofauti na BN ambaye yuko Tanzania, yani anachukuliwa baridi tu. Kuanzia pale mwishoni akasema kwamba inabidi tuanze kwanza, akasema tuanze kusupport vya kwetu, child begin at home, ama ni aje? Kwanza pale tu nikahisi kabisa hawa kama wanaweza kuna kampeni fulani ambavyo wanaamua kuanza kuitengeneza. It's like kwamba kwa mtu maarufu kama yule anakuja ana comment vile kwenye page, ni anaaminisha mashabiki zake, anaaminisha Wakenya kwamba inabidi tufanye kitu fulani kama tuamke hivi, unajua. Then kwenye show kilichokuja kutokea pale ni nilivyokuja kuona alichokifanya Willy Paul. Mara ya kwanza nilihisi kwamba inawezekana labda kweli kwa kuna tofauti kati ya Willy Paul na upande wa WCB au Willy Paul na upande wa Diamond, kwa sababu ni ashawahi kuwa rafiki yao, ashawahi kuwa kwenye hizo mipango za kufanya kazi. Nikahisi labda inaweza kawa kuna tofauti pale ambapo ilishindikanika hiyo kazi kukamilika kwa muda ambao walikuwa wamejipangia, ama ni aje? Sasa mimi nikahisi labda inaweza kawa labda ni utofauti uliopo kati ya upande wa WCB na upande wa Willy Paul. Sikuchukulia kama ni tofauti kwa wasanii wote, ila Willy Paul amekuja kuni surprise pale ambapo nimeona kwamba imepigwa ile ngoma ambayo alishia kufanyaga na Rayvanny inaitwa Willy Paul ilipopigwa ile ngoma wakati ana perform akasema kwamba DJ toa toa tutoa huo uchafu, piga ngoma nyingine. Yaani alivyosema toa huo uchafu, it's like kwamba jamaa appreciate pia hata michongo ambayo alishia kufanya na Rayvanny. Ni kama jamaa ana chuki na wasanii wa Tanzania, na chuki pekee ambao wako nayo wasanii wa Kenya kuja kwa wasanii wa Tanzania ni pale ambapo inaonekana wasanii wa Bongo wakienda Kenya wana demand au wanapendelea treatment fulani za ki-VIP tofauti na wasanii wa Kenya. Wasanii wa Kenya kama wakija Bongo wanachukuliwa baridi, lakini hata wakiwa huko huko Kenya inachukuliwa kama yani hawa kwetu Kenya, alafu wakitoka watu kutoka Bongo inaonekana noma zaidi. Hiyo pia ilianza way back ambapo Diamond aliwahi kuperform kwenye sherehe za campaign. Sasa kwa hiki ambacho amekifanya Willy Paul, maneno yamekuja kuwa tofauti sana. Imekuja kwanza kuonekana kama ni kama Diamond amewazingua au amemzingua Willy Paul. Kwa sababu nimeona kuna clip ambayo Willy Paul anaenda kumwambia Khaligraph Jones kwamba bodyguard wa Diamond, security ya Diamond imenipiga kibao. Unajua ze? Yani it's like jamaa kwa hiki alichokifanya anajaribu kuonyesha umma, anajaribu kuonyesha watu kwamba yani labda Diamond kuna vitu fulani anamfanyia, unajua, which is not true, which is not pia sio kitu kizuri sana kwenye industry, kwa sababu pale walikuwepo wasanii wengi sana. Nimeona pia alichokiposti Sallam SK. Sallam SK yeye amesema kwamba kwa taarifa ambazo yeye pia zilimfikia, kwa taarifa ambazo zilimfikia yeye na taarifa ambayo ipo ni tofauti na ile ambayo ipo mitandaoni. Yaani ni kama kuna taarifa mbili tofauti. Sallam SK nimeona pale ameposti na kusema kwamba nadhani ifike mahala wasanii muweke bidii kwenye kazi, kufeki story sababu ya fame ya kulazimisha beef ili kutrend haisaidii. Msanii anaitwa Willy Paul aseme ukweli, alikuwa anabishana na mtoto wa kike Zuchu, aliblock njia ya Zuchu asipande kwenye stage akisema alikuwepo tokea mwanzo, hivyo anataka apande yeye, ilhali wakati zamu yake aliitwa apande kwenye stage aligoma na kusema hawezi kupanda, yeye ni headliner, anataka afunge show. Baada ya kuona wenzake wanapata shangwe, akawa ana force kupanda kwenye muda ambao Zuchu na sio Diamond. Kwa hapa manake unakuja kugundua kwamba kama jamaa alianza kuwasha au alianza kulalamika muda ambao ana perform Zuchu, jamaa labda target yake haikuwa Zuchu.
Target ya mchizi labda ilikuwa ni Diamond, kwamba hiyo kuleta tofauti kati yake yeye na Diamond nini nini. Nafikiri ifike pahala wasanii wa Kenya wakubali ya kwamba ili tuweze kupush huu muziki kwa pamoja twende kule ambako tunataka twende, basi inabidi pia wakubaliane na masuala ya nyakati. Inawezekana treatment ambayo wakawa wanastahili kupewa Willy Paul ikawa kweli ni kubwa kichizi, treatment ambayo anastahili kupewa labda Khaligraph Jones ikawa ni kubwa kichizi, lakini pia inawezekana pia treatment ambayo Diamond yeye aliitaka kwa binafsi yake ikawa ni kubwa kuzidi wote, na inawezekana labda treatment ambayo alipewa Khaligraph Jones ikawa kubwa hata kwa Diamond. Yaani kuna muda wakati inabidi ndo uamue kwamba fulani afanyiwe hiki, fulani asifanyiwe hiki. Hiyo ya kusema kwamba kwa sababu mimi ni Mkenya naweza nikatreatiwa tu the way ambavyo anatreatiwa fulani, haiwezi kuwa sababu. Au vipi? Inabidi wapambane, wakaze, na this time around mambo yamekuwa shazi kweli. Muziki huu haudanganyi siku hizi, huwezi kumwambia mtu kama mimi naimba sana afu wanaangalia wanaona kabisa mbona huyu kama shughuli hamna. Watu wanahitaji pia uonyeshe hiyo nguvu, wanahitaji pia uonyeshe kwamba kweli unaweza kufanya hiki kitu, kwa sababu at the end of the day kilichokuja kutokea, Diamond hajapanda kwenye stage. Na sababu ambazo zinakuja kuonekana, nimeona hata wenyewe wenye show yao wamesema kwamba walijaribu kuzungumza na Diamond. Ni kweli mara ya kwanza zilitokea vurugu ambazo baadaye walifanikiwa kuzituliza, lakini uongozi wa WCB, uongozi wa Diamond haukuridhishwa na utulivu ambao ulikuwepo kwa muda huo, wakaamua kuondoka, hawakuamua na kuamua kuachana na kufanya hiyo show. That means kwamba management ya Diamond walichokiona ni kwamba kwa hizi vurugu zilizotokea, msanii wetu sisi kwa sasa hivi hatakiwi kupanda. Ni moja ya ukomavu mkubwa sana. Yaani jamaa naweza nikasema ni moja, inawezekana anajua thamani yake, anajua nini anafanya, management yake inajua thamani ya msanii wao. Ni kitu kizuri kabisa wamekifanya, na muda mwingine unajua inabidi uchukue maamuzi magumu kwa ajili ya kulinda brand za watu, kwa sababu kile ambacho kilitokea pale, mimi na hakika Diamond hata angepanda pale anaweza akawa angepata shangwe labda kama ambavyo mashabiki walikuwa wako shazi pale, lakini sidhani kama show ingekuwa noma kama vile ambavyo ilitegemewa, kwa sababu pale walikuwa washafika mbali zaidi. Yani wakati Rayvanny ana perform watu wanaimba pale Willy Paul, Willy Paul, Willy Paul. It's like jamaa alikuwa ashapanga watu kabisa kwa ajili ya kuendelea ya kufanya huo mchongo, yani unajua zile. So the time ambao pia watu wana announce inabidi Diamond yapande, are you ready for Diamond? Watu wanakataa, Willy Paul, Willy Paul. Yani ni kama jamaa alikuwa tayari ashavuruga hali ya hewa pale. So hiyo haiwezi, yani kwa brand ambayo jamaa amejitengenezea Diamond, sidhani kama ilikuwa ni jambo jema yeye angeenda kuperform pale. Yani ilikuwa tayari angeenda kujicholesha kichizi yani. Kwa hiyo nafikiri kwao waliona ni jambo jema zaidi. Na kilichokuja kutokea, the way ambavyo namuona Willy Paul anaposti kwenye ma Instagram, anaposti kwenye ma Insta story, ni kama jamaa analazimisha ionekane yeye ana tofauti na Diamond, kwa sababu jamaa hamwataki mtu yoyote pale. Yani attacking yake anayoifanya ni kuhusu Diamond, lakini hataki kumtaja, anazungumzia kwamba Tanzania. Sijui unaelewa, yani treatment ambao wanapewa wa Tanzania ni tofauti na treatment ambao wanapewa watu fulani. Yani jamaa chuki yake kubwa labda inaweza kaa iko kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Watu inabidi wajue pia muziki wa Bongo Flava watu wametumia nguvu kubwa sana sasa hivi hadi umefika hapa ambapo upo tunaonekana noma. Kenya walishatuliza sana, washatuburuza sana back in the days kipindi hiyo. Lakini this time around I think kwenye upande wa East Africa Bongo Flava ndo ina run this East Africa countries. Yani inabidi ifike pahala wakubaliane na hilo swala. Wakishakubaliana na hilo inabidi wajue sasa ni time ya kushikamana, ku pay attention, kupush michongo ziende. Yani hiyo anasema sijui charity begin at home. Inawezekana kweli charity ka begin at home, lakini kuna muda inahitajika pia watu wapewe nafasi zao. Unaweza ukapewa support hiyo kweli pale Kenya, lakini kuna watu wanakuja pale wakiwa tayari wana watu wao, watu washafanya vitu vingi. Willy Paul, Diamond ashakuwa role model wake back in the days. Yani naona kabisa nguvu ambayo ingetumika. Naona the way ambavyo jamaa angetafuta namna ambayo anaweza akazungumza na maofisa. Huenda hata ile ngoma, kwa sababu Rayvanny pia alikuwa kwenye show pale, huenda wangeperform pamoja. Lakini inawezekana labda ujuaji, sijui tuseme jamaa alikuwa tayari anayo hiyo hasira, ndo akaona afanye vitu gani. Sasa imagine wakati huo anaongelea kuhusu muziki wa Tanzania, muda huo huo pia anapanda kwenye stage anaperform ngoma ambazo amefanya na Nandy na anatoa mashavu kwa Nandy.
Wakati huo katoka kuilalamikia Bongo Flava, katoka kulalamikia muziki wa Tanzania kwamba thamani wanaopewa wa Tanzania wakiwa huku ni tofauti na Wakenya wakija huku. Muda huo pia ana perform ngoma ambayo amefanya na Rayvanny, anasema toa hiyo takataka, anamwambia DJ toa hiyo takataka, alafu unakuja una perform ngoma ambayo umefanya na Nandy. Nandy kutoka Tanzania, Rayvanny kutoka Tanzania. Umemdhihaki msanii kutoka Tanzania, alafu unawaambia watu wapige shangwe kwa msanii wa Tanzania. Yaani mtu ueleweki. Sasa yani tofauti inakuwa sio kumbe shida sio mziki wa Tanzania. Shida ni yeye ana mambo yake binafsi labda na au wasanii ambao walikuwepo siku hiyo hapo kwenye event. Na sijaona kama ilikuwa ni jambo jema kumuona mtu kama Willy Paul anaweza kupanda kwenye stage au anaweza kwenda kwenye event kuanzisha vurugu, kung'ang'ania anataka aanze kupanda yeye kabla ya fulani na kusababisha sijui yeye kupigana mavibao nini. Sidhani kama ni swala jema kabisa. Ndio maana unaona hata wasanii wetu muda mwingine wanahitaji kuwa na viongozi, wanahitaji kuwa na management ambaye mtu anakuwa ana push michongo yake hiyo yeye. Yeye ndo atapambana ajue ile muda gani msanii inabidi apande, bwana msanii uko wapi, njoo hapa, panda kwenye stage tuendelee. Yaani hiyo yani ni kama jamaa alikuwa ameshajipanga, yuko na wanayo, anamwambia tuzungukie mlango huu, sisi tuzungukie huku, which is too bad for the game. For the love of this industry ya East Africa tunahitaji kufika mbali, tupushiane. Of course Kenya wana nafasi yao, Tanzania tuna nafasi yetu, lakini nguvu ambayo tunahitaji kuipush kwa pamoja kwa sasa hivi, mi sioni kama kuna hiyo room ya kuja kusema kwamba tunahitaji wasanii wa East Africa wafanye jambo la pamoja. Yaani sasa hivi silioni, kwa sababu naona kama kuna yani wanahitaji kushirikiana, lakini kwa muda huo huo tena wanahitaji kulumbana wao kwa wao, which is too bad for the game. Kwamba kila watu sasa inabidi ifike hatua Wakenya wapambane kwenye nchi yao na sisi tupambane kivyetu vyetu. Muziki huu tuna run, kwa sababu muziki wa Kenya kwa sasa hivi ni umedrop kichizi. Yaani muziki wa Kenya umedrop kichizi na muziki wa Bongo umepanda kinoma. Wakenya ni jukumu lao sasa hivi kuamua moja, waungane na Bongo au waendelee kujitafuta wenyewe.